BMG PamojaDaima.
Tumekutanishwa hapa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kwa ajili ya kutambulisha mfumo mpya ulioboreshwa wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki ujulikanao kama TEMIS. Huu ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato yatokanayo na maegesho ya vyombo vya moto, yaani parking fees, na matumizi ya hifadhi za barabara, yaani roads reserves under user charges, ambapo malipo yote yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo, yaani control number, na malipo haya yatapokelewa serikalini moja kwa moja. Ndugu wananchi, faida za mfumo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji mapato ya serikali yatakayosaidia maboresho na maendeleo ya miundombinu ya barabara. Lakini pia mfumo huu utampa fursa mteja kulipia ushuru wa maegesho kwa saa, masaa, siku, wiki au mwezi. Na pia mfumo huu utatoza ushuru wa vyombo vya moto vilivyoegeshwa kwenye maeneo ya maegesho tu na si vinginevyo. Mfumo pia utasaidia wateja kufanya maombi na kulipia huduma kwa njia ya mtandao bila kufika ofisi za TARURA. Kwa hiyo itakuwa ni huduma rafiki mno. Na mfumo huu ni rafiki, rahisi na salama. Mtumiaji wa chombo cha moto akiegesha chombo kwenye maegesho atapatiwa kumbukumbu namba ya malipo, ambapo atatumia kumbukumbu namba hiyo kufanya malipo kwa kutumia mtandao wowote wa simu ya mkononi, tawi lolote la benki ya NMB na CRDB au kupitia kwa mawakala. Ndugu wananchi, aidha naomba nitoe wito kwa wananchi wote kupokea mabadiliko haya na kuhakikisha wanalipa wenyewe ushuru wa maegesho ili kuepuka adhabu na faini zisizo za lazima. Lakini elimu imeendelea kutolewa. Tutakuwa na wataalamu wa TARURA ambao wamekuwepo kwenye mkoa huu na elimu itazidi kutolewa kwa kadiri ya mahitaji yatakapokuwa yanajitokeza. Vikao vya wadau ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria ambavyo vitaendelea kufanyika ni kuendelea kupeana taarifa na uelewa wa kina. Lakini kwa ujumla mfumo huu umefanyiwa utafiti, unaelekea kufanya vizuri na maboresho haya yamekuwa ni ya kimapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito wananchi kuupokea vizuri mfumo huu, kujifunza ndani ya muda mfupi na kuanza kuutumia kwa kuepuka usumbufu, lakini pia kuhakikisha tunafanikiwa katika mikakati ambayo serikali imejiwekea kupitia TARURA katika mkoa wetu wa Mwanza na nchini kwa ujumla.
Mfumo wa awali ulikuwa na changamoto ambazo zilipelekea tukaamua tuje na mfumo huu. Changamoto hizo ni pamoja na kwamba mara ya kwanza kwenye huo mfumo ilikuwa kwamba mteja yeye anaskaniwa tu, akiskaniwa ile kazi ya kupata ile kumbukumbu namba ya malipo ni ya yeye mteja, aitafuta ile kumbukumbu namba ya malipo ndio afanye malipo. Kwa hiyo changamoto sasa hivi tumeleta mfumo mpya huu, mteja akiskaniwa sasa anapewa ile, anaprintiwa ile kumbukumbu namba ya malipo. Unampa kumbukumbu namba ya malipo, ni karatasi ambayo unaiprint, kwa hiyo unampatia, unamwambia kumbukumbu namba yako ni hii hapa, nenda kafanye malipo, aidha kwa benki au kwa mitandao ya simu, labda M-Pesa, Tigo Pesa. Kwa hiyo tumeweza kui address changamoto hiyo kwa staili hiyo. Changamoto nyingine ilikuwa ni ile ya kuwabili wateja hata kama hayuko eneo la maegesho. Sababu ule mfumo wa mwanzo ulikuwa na changamoto hiyo kwamba kuna muda mwingine unaweza ukambili mteja akiwa hajapaki eneo la maegesho ukambili. Lakini sasa hivi mfumo huu umewekwa vizuri zaidi, tumeuboresha, na mkusanyaji anakuwa ni mtu ambaye anaenda kabisa kwenye gari ile pale, anaiskani, anatoa kumbukumbu namba. Hali hiyo ambayo inapelekea kwamba sasa kutokuwa na ile Hali ya kuibili gari ambayo hata ambayo haipo eneo la maegesho. Ni kwamba huu mfumo wetu sasa hivi umempa option mteja kuchagua kama anataka kulipia kwa saa, kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Kwa hiyo sisi tunampatia kumbukumbu namba ya malipo yule mteja na kuweka namba ya chombo cha ile gari. Kama umechukua namba ya chombo cha ile gari basi na ukachagua kama umelipa kwa saa, basi mpaka hiyo saa ipite ndio unaweza kuchajiwa tena. Kwa hiyo umelipa kwa saa, umeenda eneo jingine, hata collector akiwa sehemu nyingine akikuscan na ile nani yake inaonyesha kwamba huyo ameshalipia kwa saa moja, kwa mpaka ile saa liishe. Ikisha ile saa ndio unaweza kubiliwa tena. Kama umechagua kwa siku, manake mpaka siku hiyo iishe, kwa hiyo inaweza kukubali tena, ila akibili ndani ya muda ambao uko umeshalipia, inasema chombo hichi kimeshalipiwa, hawezi kukibili tena. Pikipiki ya miguu miwili au pikipiki ya matairi mawili, hii tunaichaji kwa siku tu, ambayo ni shilingi 300, kwa wiki shilingi 1500 na kwa mwezi shilingi 6000. Pikipiki ya miguu mitatu, hii nayo tunahitaji kwa siku tu, kuanzia kwa siku, sio kwa saa. Kwa siku ambayo ni shilingi 500, kwa wiki 2500 na kwa mwezi ni shilingi 10,000. Gari isiyozidi tani 2, hii kwa saa ni shilingi 200, kwa siku shilingi 1000, kwa wiki shilingi 5000 na kwa mwezi shilingi 20,000. Na gari inayozidi tani 2 lakini haizidi tani 3, hii akipaki kwa saa atalipa shilingi 500, kwa siku shilingi 1500, kwa wiki shilingi 7500 na kwa mwezi shilingi 30,000. Gari inayozidi tani 3 lakini haizidi tani 7, hii kwa saa atatajiwa shilingi 1000, kwa siku shilingi 2500, kwa wiki shilingi 12,500 na kwa mwezi ni shilingi 50,000. Gari inayozidi tani 7 lakini haizidi tani 10, hii kwa saa atachajiwa shilingi 1500, kwa siku shilingi 5000, kwa wiki shilingi 25,000 na kwa mwezi ni shilingi 100,000. Kwa hivi ni viwango ambavyo tumeviweka kulingana na uzito wa gari yenyewe. Kwa hiyo mteja atakuwa na machaguo hapa. Kama yeye anajua kama mimi nimeenda sehemu muda wangu nitatumia tu labda nusu saa, basi anachagua tu alipe kwa saa badala ya kulipa kwa siku nzima ambayo itakuwa ni gharama kubwa. Kama gari yake haizidi tani 2, basi badala ya kulipa 1000 kwa siku, sasa tumeleta hiyo option kwamba yeye achague. Kama anatumia muda mchache atalipa shilingi 200 kwa saa, akafanya shughuli zake akaondoka. Ila kama anataka kuongeza saa nyingine, basi tena saa moja likiisha atabiliwa tena saa nyingine la pili ambao atachajiwa tena 200. Kwa hiyo mfumo huu sasa umempa mteja uhuru wa kuweza kuchagua mwenyewe kwamba achague mwenyewe anataka kulipa kwa muda gani. Hivi ndio viwango vyetu.
BMG pamoja daima.